Tendo hili wat'aini hii minarrajuli walmar'a, kutoka kwa mwanamume na mwanamke, hili tendo la kuingiliana, zina minal jihatain, ni zina kwa pande zote mbili. Wayakunu taqdiru aya, itakuwa takdiri ya aya, makadirio ya aya maana yake watu zania la yakau illa min zanin au mushrikin, kuingiliwa, tendo la kuingiliwa la mzinifu halipatikani isipokuwa lipatikane kwa mwanamume ambaye ni mzinifu ama mushriki, kwa sababu waelewana katika hilo tendo. Wa hadha, asema na kauli hii ndiyo ile ambao imetukuliwa kwa Ibn Abbas, wa huwa maana sahihun, na kusema ni maana sahihi. Kwa hivyo itakuwa maana azani la yankihu illa zaniyatan, si kwa maana mzinifu mwanamume hamuoi kwa maana aqdun nikah, kuwa mzinifu mwanamume amezini na mwanamke kuwa ni haramu sasa kufungiwa ndoa kwa kuwa wamezini. Tumeelewana? Itakuwa imetafsiriwa ya kuwa hapa la yankihu kwa maana akukusudia tendo ovu la zina kwa mwanamume mzinifu halipati isipokuwa mfuatie mwanamke ambaye ni mzinifu, ni kwa maana kitendo kiovu cha zina, si kwa maana la yankihu kwa kufunga ndoa. Kwa sababu ndugu zanguni, nakumbuka siku moja tulikuwa Mtongwe Nevi kule. Baada dhalika ilikuwa ni siku ya Ijumaa, akahutubu khatibu mmoja, akaponda sana maaskari kwa kuwa katika kambi hupitika pitika mambo ya vioja vioja, mambo ambao ni nje kabisa na maadili ya sharia, hususan kwenye mambo suala la ndoa. Basi hatimaye akasema ya kwamba, akaingia kwenye hii aya ya kuwa siku zote mwanamume mzinifu ni haramu kwa, yani akizini na mwanamke, basi kisha kutaka kuozeshwa hawa ni haramu ndoa, ni haramu kuozeshwa hawa, na ndoa haipiti kabisa. Sasa kukawa jamaa wamekuwa hutazamana, akazungumza na akapalilia, akaachilia mkazo kabisa, na akasimama msimamo wa wawili walozini ni haramu kabisa kuozeshwa wawili hawa, na kwa kuwa ndoa haipiti kabisa. Haki naikumbuka hiyo siku, hata tulikuwa na baadhi talaba. Baada ya Ijumaa nikamuuliza swala tu kando, akamwambia wewe umezungumza hayo, naona kama kwamba kuwa yametia mushkili mkubwa sana, kwa sababu maaskari wamekuwa hutazamana tu na hawana mabadi wengi. Ambia umetia mushkili. Ah, mushkili gani? Wewe umesema ya kwamba kuwa ni haramu kwa wawili walozini hawa kufungishwa ndoa, na kwamba kuwa ndoa huwa haipiti. Sasa suala langu ni kuwa wawili walozini na ndoa tuikadirie kama ulivyosema iwe haipiti na ni haramu kuoana. Je, wewe utatoa wazo gani kwa wazinifu wanaume na wazinifu wanawake ikiwa umefungwa mlango ya wao kutaka kuoana, ni wafanyeje? Je, waendelee na hiyo zinaa kama kawaida? Ikawa imekuwa ni faudha, kukatokea tokea baadhi ya kutupiana tupiana maneno, lakini haki hatukufanya rafu. Sisi la ni hivyo, kwa sababu ukisema ni haramu kuoana hawa, itakuwa sasa kuna njia nyingine. Ni njia gani nyingine muwafaka kwao ikiwa si la kuoana? Je, waachiliwe waendelee na uzinifu wao? Kaambia hii kuna akwali chungu mzima kuhusu tafsiri ya aya hiyo, na kila mwanachuoni ula alivyosema, na kuna msimamo wenye nguvu kwenye hayo. Kwa hivyo mimi naona kidogo hukupata, kwa sababu hata ikiwa dawa mathalan, hii dawa tunaoifanya, dawa ni kitu kizuri, kitu kizuri kwenda pahala pazuri pakachengeza zaidi.
Ama kikapelekwa pahala ambapo si pazuri, pakageuza kukawa pazuri. Pahala si pazuri kukawa pazuri kwa kupelekwa dawa. Sasa mwanamke ni mzinifu, huyu tayari amekeuka mipaka ya sheria. Ili dawa imfikie aache uzinifu, atoke mwanamume asikizane naye, na baada ya kuwa ametubia, kwa sababu wanavyoni wameweka hilo ni moja kati ya sharti, watubu kwa Allah tabaraka wa taala walozini, baada dhalika waoane. Sasa ikiwa ametubia, pia sisi tufanye pingamizi ya kwamba ndoa haipiti kwa kuwa wewe ni mzinifu. Kwa hivyo sasa itakuwa dawa italeta athari gani? Na huyu mwanamke mzinifu sasa ni aendelee na kufanya kitendo gani? Ni kwa kuwa aendelee tu kuzini? Kwa hivyo ni dalili ya kwamba kwa kauli hii, kwa msimamo huu, haki afaa kuolewa na aweza kutubu na akaliacha lile tendo la zina moja kwa moja, na akakaa nyumbani akiwa na mume wake akiwa amejistiri moja kwa moja. Siku hiyo kulitokea mawili ambao yalileta tofauti, lakini ilikuwa si tofauti, ni kwa kuwa alikuwa hakupitia kauli zote hizi zilizozungumzwa na wanavyoni kuhusu aya hii. Kuna askari mmoja akauliza swala akasema, ustadhi, mimi nina matatizo ya mafegi, yaani kwa siku haki, akasema kwa siku alikuwa akivuta sigara 400. Sasa hebu piga sigara 400 mpakiti ngapi ndugu zangu? Ha? Semeni kwa nguvu. Muogopa usema sio? Pakiti ngapi jamani? Pakiti 20 kwa siku bila. Yaani kwa siku sigara 400 shehe, ni kwa kuwa alikuwa akizivunja pakiti ngapi? 20 kwa siku. Na mtihani huo ndugu zanguni uko, yaani watu ambao hivi sasa wamekuwa chronic kwa mafegi shekhe, subhanallah, hufanya wazimu wakikosa sigara, fanya wazimu waona kwamba kwa wametoa sura za kisampuli sampuli. Bali kuna watu wakisikia adhana hufungua kwa rosta wao, alisi kadhalika adhana huadhiniwa, badala kutafuta tende wao wakipiga marosta yao pale pale mlangoni pale, manake wantana nzima yeye hana akili shekhe. Sasa wakati wa kufungua saumu yeye huona wepesi, kwanza mimi niichangulize nini? Niichangulize sigara. Haki akavuta sigara, kisha akaingia msikitini akasali sala ya jamaa, ambapo makosa kabisa ilikuwa yeye ende zake nyumbani huko. Haliruhusiki hilo kwa sababu utakuja kuudhi waumini, maana kuna cha halali kilichokatazwa na Mtume alichokitumia mtu kukurubia msikiti na kitu cha halali, kana hiki na vitunguu saumu, vitunguu maji ambao vina harufu mbovu, waambiwa kwamba kuwajitenge na msikiti ikiwa umepiga hizo usije ukaudhi watu. Kaif ukurubie msikiti kwa harufu mbovu za vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanyaje? Ameviharamisha. Twende kwa huyu mwenye pakiti 20, sigara 400 ambao ni pakiti 20. Usistaajabu hiyo, wanadamu shekhe, Allahul musta'an. Sasa huyu muhusika mwenyewe ndiye alouliza, mimi nakwambia kweli ustadh, navuta sigara 400 kwa siku. Je, wewe utanipa wazo gani ni uache ugonjwa huu? Kamwambia, kwani hujajaribu chochote? Kamwambia, nimejaribu kila mbinu. Na wenzake ndugu zangu tulikuwa tumekaa msikitini. Akaambia, nimejaribu kawa huchukua kwenye mifuko kijaza peremende tropical hizi, kila midomo kininyeza nyeza mimi huirusha moja kaichafuna. Nimejaribu ati kuipumbaza pumbaza, kila ndapo nimeshika mapakiti ya masunflower chafuna chafuna. Wapi shekhe, sigara sigara huwa niko na wazimu. Basi ikawa nimerudi vile vile. Kaambia, lakini kitu kimoja, ikiwa umekuwa huna namna hivi kwenye 400 wewe huwezi kufanya kupunguza punguza kupunguza punguza ukajizoesha zoesha ukajizoesha zoesha mpaka ukaziacha kabisa. Akaambia, sijajaribu hivyo, lakini kila mbinu na mmetukua mawazo kwa jamaa tofauti tofauti, lakini bado mimi nafanyaje? Nazipiga. Kaambia, sasa Nyingi mno shekhe, 400 kwa siku shekhe. Sasa nifanyeje? Sema basi hufanyi kupunguza punguza. Sasa hili la kumwambia punguza ndilo lililoleta utesi. Ndipo akasimama jamaa mmoja asema, bwana wewe wamwambia kupunguza, sitakuwa wamruhusu hivyo hivyo. Akamwambia msikilize kwanza alivyouliza. Amekosa mbinu huyu bwana, hana namna. Kila unavyomwambia umejaribu, asema amejaribu kila njia bado. Na ache hebu ajaribu. Na Mungu mwenyewe amejua kwamba kwa kumwambia jaribu hivyo si kwa kuwa mimi mmemuhalalishia ya kwamba kwa ukivuta kidogo basi ndio itakuwa ni halal. Hebu ijaribiwe hii njia. Hapana sivyo, hapana sivyo. Kaambia waacha kwanza tumwangalie athari itakayopatikana kwake. Basi kisha taangalia kwamba kuwa ndivyo sivyo, dhambi si dhambi. Ule bwana kuanza tulipotoka sisi kule, hatukuenda tena kama ikapita mwezi mmoja hivi. Kisha tukaenda tena. Tukaenda, bwana akasema, Sheikh, toka siku tulipoachana mimi nilijikaza kweli kweli, nikatoka kwenye 20 kawa honda kwa pakiti 4 tu kwa siku. Basi hivyo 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 hivyo, kisha mara moja, mara ikawa na 10, mara ikaendelea kwa siku 5. Hivi sasa ustadhi, ninavyokuambia, licha kuvuta sigara, hatua 10 ya harufu ya sigara hivi sasa mimi hufanya wazimu taka kumpiga yule mwenye kuvuta sigara. Akaziacha moja kwa moja. Sasa ule bwana kisha nikaenda nikamwambia, akamwambia sasa waonaje mwenzetu hivi sasa kuvuta sigara? Akasema subhanallah ustadh, subhanallah ustadh. Ehe, ni vipi? Wallahi amekuwa hivi sasa na ukavuta mbele yake ataka kukupiga. Kaambia sasa ulilichukua kwamba kwa uzito tumefanya makosa, Bahero amekuja Mchongwe kuzihalalisha sigara. Si hivyo shekhe. Sasa ni hiyo ni barabara hii, amefanyeje? Ameitumia Mungu akamtilia taufiki moja kwa moja. Hilo la pili lililotokea hapo. Sasa hili yeye hakurudia tena kulitazama, akawa msimamo ni huo huo ya kwamba kwa mzinifu hafai, ndoa haipiti kwake. Basi hatutaki kauli nyingi, ni afanyeje? Hiyo afanyeje haikupatikana mpaka leo. Sasa hii huwa ni hatari, kwa sababu kuna mtu kutubu, Sheikh, akatubia na uzinifu akauacha. Tukiweka mikakati ya kwamba basi ndoa haipiti, itakuwa kama kuwapa uwanja waendelee na machafu yake na machafu yao. Kwa hivyo asema haya ndiyo maana sahihi. Baada ya kusema takdiri ya aya ni kuwa tendo la uzinifu kwa mwanamke mzinifu halipatikani isipokuwa kwa mwanamume mzinifu. Hili ndilo lililopatikana kwa Abdullah ibn Abbas, akasema na ni maana ambayo ni sahihi kabisa, si kwa maana ya aqdun nikah, bali ni kwa maana akitendo chenyewe cha uzinifu. Haya, akasema fa in qila, kukisemwa fa idha zana balighun bisabiya, mtu alobalighi akazini na mtoto mdogo, mwanamke ambaye ni mdogo alobalighi akazini naye. Si hayo pia yako katika dunia hii? Bila shaka uchafu huu uko sana, ya mwanamke mdogo hajabalighi akarepiwa pengine, au mtu alobalighi akazini naye. Tena hapa nawakumbusha kitu kimoja kupitia kwa haya masala ya internet hizi ambazo zimeleta ufisadi mkubwa juu ya kuwa kuna manufaa vile vile ambayo yamepatikana, lakini pia kuna mchango mkubwa sana wa uovu uliopatikana kupitia kwa hivi viji mobile ambavyo hivi sasa huenda moja kwa moja kwa mtandao. Haki, kuna baadhi ya majumba ya Kiislamu ambao wana channel fulani, hazifunguliwi channel hizo isipokuwa kuanzia saa 6 usiku kuendelea, na kwenye channel hizo Ni machafu matupu ayanan, moja kwa moja, bali hutoa mafunzo wakorofi makufara hawa ya vipi mtoto wa kike hata kama ni wa miaka 6 aweza kuhimili kuingiliwa hata na mzee wa miaka 80. Ni umfanyeje? Ni umtumilie mbinu gani? Na zikawa huonyeshwa hizo mbinu. Baada ya kuonyeshwa hizi mbinu ndio watu wakafanya majaribio. Billahi alaikum, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lisingepatikana hata katika Kenya yetu hii. Mara ukasikia sehemu fulani jamaa fulani amepelekwa kotini, ana miaka 75 ama miaka 80, amemuingilia mtoto binti ya miaka 6 ama miaka 8 ama miaka 12. Ni kwa kuwa ni hili zoezi amelitazama, kisha akaona hebu ngoja tujaribu. Ndipo ukaona ufisadi, ufisadi, ufisadi umeenea katika ardhi kama hii. Subhanallah, watoto wakawa wanaharibiwa kisampuli. Sasa hapa kukisemwa mtu balighi amuingilie msichana mdogo, ama mwenye akili amuingilie mwendawazimu, hayo yako pia jamaa mwendawazimu mwanamke upicha naye tu hata wasiwasi. Mwendawazimu maskini ya Mungu hajui mbele hajui nyuma, shekhe hajichambui alivyo. Na kuna na wenye akili ambao huwatukulia nafasi hawa wakenda nao kama kawaida. Na ziko dalili chungu nzima, dalili mwenye dhisha ambao wanawake waona mabarabarani na hutembea na vitumbo vya mimba, walizipata wapi? Alesi kadhalika. Kwa hivyo tokeo hilo la unyama liko kwa sababu mwanadamu akipotea ni nyama wa kushinda nyama yoyote. Au mustayqidhun binaimatin, ama mtu ambaye ni mustayqidh, uko macho, mara akenda na mtu ambaye uko koromoni, mtu ulele kabisa, akishtuka ambaye uko macho tayari ashamuingilia. Je, kukisemwa hivyo, asema fa inna dhalika min jihati rajuli zina, hilo kwa upande wa mwanamume itakuwa ni zina. Fahadha zanin nakaha ghaira zania, huu utakuwa ni mzinifu mwanamume ambaye amemuingilia ambaye si zania. Mtoto mdogo, binti mdogo si zania, wewe ndio ambao umezini naye. Mwenye kishaa si mzinifu, mwenye akili ndiye mzinifu, alolala si mzinifu, ule ambaye uko macho ndio alokifanya hicho kitendo. Fayakhruju almuradu an babihi alladhi taqaddam, asema makusudio yatatoka kwenye mlango ambao umetangulia. Qulna, tunasema huwa zina min kulli jiha, ni zina kwa upande wowote, kwa pande zote itakuwa ni zina. Illa anna ahadahuma saqata fihi alhad, isipokuwa mmoja wao hadi imepomoka kwake, wal akhar thabata fihi, na ule mwingine hadi imethubutu. Mwenye akili amemuingilia mwenda wazimu, mwenda wazimu hana cha hadi kwa kule kuwa yeye ni mwenda wazimu. Mwenye akili hapo ndiye mwenye hadi na kinyume cha hapo. Kisha huu ni mfano aloupiga kwenye njia ya annikah, ikiwa tutaitafsiri kwa maana ya aljimaa. Upande wa pili akasema Ibn al-Arabi, wa in urida bihi al-aqdu, tukikusudia aqdi, nikaha kwa maana ya aqdi, kana maanahu, itakuwa maana yake anna mutazawija zaniyati allati qad zanat wa dakhala biha, mwenye kumuoa mzinifu, mwanamke mzinifu ambaye amezini naye na akamuingilia, kisha asimuache kufanya istibra, kujitakasa, kumpa muda kabla hajaifunga ile ndoa, ule mwanamke kufanya istibra, asema yakunu bimanzilati zani, asema itakuwa uko kwenye daraja ya mzinifu. Illa annahu la hadda alayhi, isipokuwa hana hadi, liikhtilafi lulamai fi dhalika, kwa kule wanavyoni kuwa wamekhtalifiana. Ama akifunga naye ndoa kisha asimuingilie mpaka akajitakasa yeye akafanya istibra, asema hilo litakuwa limejuzu kwa ijmai ya wanavyoni. Kisha akasema, kukasema laysa almuradu fil aya, Si makusudio katika aya annazani, kwamba mwanamume mzinifu la yankihu qattu illa zaniyatan, ati haoi kabisa isipokuwa mzinifu mwenzake. Si kwa maana haya ambaye ni mzinifu walofanana kwenye hilo tendo, lakini sema fakaannahu qal la yankihu zania illa zani, yakageuzwa haya maana na yakageuzwa haya maneno, nao ni kuwa mzinifu mwanamke hatoki kwa uzinifu isipokuwa kumkusudia mzinifu mwanamume, kwa sababu wote waridhiana kwa hilo. Na kwa upande wa mwanamume hivyo hivyo. Kwa nini wakasema? Kwa sababu imepokewa kwamba mwanamume mmoja alizini na mwanamke katika zama za Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Abi Bakr Siddiq akawapiga mboko wote, kisha akawapa ile hukumu ya taghribu am, ya kuwatoa mji kwenye kiasi cha mwaka mmoja. Baada dhalika waliozeshwa kama kawaida. Hawa walizini wakapigwa mboko, kisha vile vile Abu Bakar akafanyeje? Akawaozesha. Kwa hivyo itakuwa neno la Mwenyezi Mungu azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrikun wa hurrima dhalika ala almu'minin, ni kusudio la tendo lenyewe la zina, si kwa maana ya kufunga ndoa. Maana ya ndoa, ndoa inapita na walozini wafaa kuoana, na alozini afaa kumuoa mwenzake alozini na yeye ama mwingine, ama mwanamke alozini afaa kuolewa na yule alozini na yeye ama mwanamume mwingine. Na hii ndiyo kauli yenye nguvu. Hata Tabari akaitaja kauli hii kwamba kuwa ndiyo kauli yenye nguvu katika tafsiri ya neno hili. Biidhnillahi alkarim, kesho akipenda Mwenyezi Mungu tutaingia kwenye aya ya 4 ambayo inasema walladhina yarmuna almuhsanat, na ni ahkami zinazofungamana na wale ambao wanawatuhumu wanawake ambao wamejihifadhi. Sharia imesema nini? Umemtuhumu mwanamke ambaye amejihifadhi, ameghafilika na maasia, je, imewekwa hadi gani na sheria inasema nini? Na kuna vifungu ambavyo vilikuwa tuvikamilishe katika vifungu vya muhadhara uliopita, lakini pia kutokamana na wakati, nafikiri ni kipindi tu cha kutoa nafasi ya kuuliza, lakini insha Allah taala ile kaifa kanat uqubatu zina fi sadri lislam, uqubatu zina mwanzo mwanzo Uislamu ilikuwa ni vipi? Basi biidhnillahi alkarim tutakuja kueleza ili tuikamilishe hii bahthi ya mambo yanayohusiana na ndoa fi sadri lislam ila yaumina hadha, wa jazakumullahu khairal jaza. Naam, swala ngoja, kuna kitu kimoja. Al-akh Jamal, ule ambaye amefanya i'tiraf kwenye tendo, hii ni njia ya kuthibitisha pia kwamba kuwa kitendo cha zina kimepatikana kwa mtu mwenyewe kwenda kufanya itirafi kwa mahakama ya kisheria katika ulivyouliza. Kisha ukasema ya kwamba mimba vile vile, mimba mmoja kati ya alama ya kuthibitisha hilo, lao ikaonekana kwamba kuwa ana mimba na akaatarifu mwenyewe, hadi ikasimamishwa. Lakini haikuthubutu ya kwamba kwa ule ambaye amekuja na ana mimba kisha akatafutwa alontia mimba, kwa sababu ile kisa cha Maiz na Al-Ghamidia ni kwa kuwa yule mwanamke mpaka alipoenda kuzaa mpaka kisha kurudi kupigwa hadi mpaka kuuliwa, hatujaona kwamba kwa alikwenda kutafutwa nani ule mwanamume ambayo. Hii nilisahau jana kukuelezea, ilikuwa ni wallahu alam. Naam.
Ile aya uliyosema jana ya kuwa mtu apigwe mboko mzinifu mwanamume na mzinifu mwanamke, na hii ya leo, je, zina uhusiano gani katika masala ya kuzini?
Ipi ya kupigwa mboko mwanamume na mwanamke?
yule Kutakaswa kwa jana yule wazinifu wawili. Na hii ya leo, je, zina uhusiano gani katika masala ya uzinifu?
Hizi zimeeleza hukumu tofauti tofauti. Jana ilikuwa tukieleza mwanamume barobaro hajaoa akizini na msichana hajaolewa, kukapatikana ushuhuda, tukaeleza ushuhuda, masharti yalowekwa, ipitishwe hadi ya kisheria kwa wawili hawa. Tukasema ya kwamba kuwa na kuzini mwanamume akiwa na mke ama mwanamke kuzini akiwa na mume, tukasema ya kwamba kuwa hadi yake ni kupigwa mawe mpaka kufanyeje, mpaka kufa. Aya ya leo ni aya ya tatu, inazungumza kuhusu kama tulivyoeleza kuwali zote, mzinifu mwanamume na mzinifu mwanamke kwenye suala la ndoa. Wanavyoni wakasema nini na barabara ya kupita ni nini?
Ndio.
Naam.
Sasa msimamo wangu nilivyoshika kama Tabrani. Unasikia bwana?
Msimamo wako ulioshika kama
Alieleza Tabrani ni kuwa mpaka hawa nini wasafishe watu wawili wao kwanza, alafu ndio waozeshwe.
Hatukupinga msimamo wako wa Tabrani. Tumesema sisi hapa ya kwamba kuwa moja kati ya aloweka masharuti wanavyoni ni kwa kuwa si kwa kuwa wawili ambao wamezini baada dhalika wataka kuoana waachwe tu kuoana bila kuhimizwa la kufanya toba. Umepata Saadi na Tabrani wako? Jazakallahu khair. Naam.
Ustadh, kulingana na hili tendo lenyewe baina ya mume na mke, kisha kukapatikana mtoto, tuseme akapata mimba yule mwanamke, lakini yule mume akakataa, kukatokea mwingine kutaka kumuoa, huwa usawa ni
Mume akakataa vipi?
Kakataa kunini kumuoa yule mwanamke. Sawa. Kukatokea mwingine ambaye ataka kumuoa. Sasa usawa ni baada azae ama aweza kumuoa?
Kuna khilafu kati ya wanavyoni katika mwanamume alozini na mwanamke mafhumu, kisha akataka kumuoa, ikiwa ni yeye alozini na yeye na kuja kuolewa na mtu mwingine. Kuna aqwalu ulama hapo, ikhtilafu yao, wakasema ya kuwa ikiwa mwanamume ndiye aliyemtia mimba yule mwanamke, basi ndoa kupita yapita, isipokuwa wakasema haingiliwi, kwa sababu wakategemea hadithi msimamo wa kwanza, la tutau hamilun hatta tadha, haingiliwi mwenye mimba mpaka azae. Sasa wakashika msimamo ya kwamba hata kama ni yeye yule mwanamume alomtia mimba, basi ndoa yapita, lakini hamuingilii mpaka azae. Mafhumu? Kisha wengine wakasema la, ale maji ya kwanza yalotangulia ni maji ambayo machafu, hayapingani ikiwa tayari ushaoa wewe kumuingilia vile vile. Kwa hivyo ndoa yapita na aweza kumuoa na aweza kumuingilia, wa huwa rajih min aqwali ahli alilm. Isipokuwa akasema ikiwa sasa alontia mimba sasa ni mwingine,
Alomtia mimba ni yeye amekataa, sasa kuna mwingine kumtaka kumuoa.
Kwa kuwa yule mwenyewe amekataa, hana wasiwasi.
yule amekataa,
Sasa ni mpaka azae. Tumefahamiana ile kwa kuchelea, maanake pia kuna tegemeo la wanavyoni kutegemea hadithi ya kwamba isimiminiwe kizazi kimoja maji ya wanaume wawili. Kwa hivyo ni azae, amalize, atahirike, anaweza mwingine kumuoa.
Lakini atakapotusema mathalan kwa wazee wakakubali lile jambo, ile ndoa itapita
Vipi?
Yule ambaye amekuja kutaka kumuoa na wazee wakakubali lile jambo na ndoa ikapitishwa pale, ndoa itapita.
Wazee wakakubali jambo kuwaozeshwe yule alomtia mimba sawa,
mwingine, ustadhi, ndoa itapita katika.
Mbona sikuelewa?
Sikiza swali langu. Mathalan
Isha kuelewa ile swala hili la wazee hapa, pingamizi gani?
Yani kwamba sasa ile
mwingine amekuja kutaka kumuoa.
Sasa ndo nakwambia kuhusu kulingana kile kizazi kimoja kuingia maji mawili, ni kwamba ndoa itapita pale.
Nasema kwamba kwa wanavyuoni wasema ikiwa si yeye alomtia mimba ataka kumuoa mpaka azae, mpaka azae atahirike ndio ifungwe ndoa. Kwa kuchelea hilo imechangulia mimba na kisimiminiwe kizazi cha mwanamke mmoja maji ya waume wawili. Nimechangulia kukueleza. Kwa hivyo atasubiri kwanza mpaka azae, baada dhalika ndio.
Maana kusema hivyo ustadhi, kuna watu kule nyumbani, sio hapa, upande wa pili, Kuvuka pale liko.
Weka speaker mbele tusikie.
Kilifanya kitendo hicho na wakaozeshwa. Ambao alimtia mimba ni mwingine, kisha alimuoa ni mwingine. Sasa ndo nauliza ile ndoa yenyewe itakuwa imepita mbele ya Mwenyezi Mungu ama
pale ambapo sisi watu kinasihi sana ya kwamba hata kama hukupata nafasi ya kwenda kusoma, watu wana umuhimu sana kuja kusikiliza madarasa, hususan kwa upande wa wanawake na upande wa wanaume, kwa sababu tatizo hili ambalo hufungamana na ndoa, hufungamana na nikaha na talaka ndilo lililoleta utata sana katika mujtamai wetu. Hufanya mambo ya kisampuli sampuli katika majumba, shekhe. Kuna kesi tusizozijua na tunazozijua, haki ya Mungu wewe mwenyewe utashangaa. Mimi nina chungu mzima ninazozijua kwa Waislamu wenzetu. Hii ni kuwa watu hawataki kuhudhuria madarasa, watu hawataki kuja kusikiliza madarasa, kisha ndio hii kupatikana vioja. Kisha kitu chingine, ha masala ya kusimamishwa kwanza hawa wasioane mpaka wazae, pia inataka itiliwe mkazo juu ya msimamo ulioko. Kwa nini? Kwa sababu angalia, watu wamechukua kwamba kuwa ni rahisi kwamba kwa mimi nataka mwanamke ili iwe wepesi niozeshwe, si afadhali mmalizane naye. Sasa imekuwa limefanywa sahali kwa wanaume kucheka nyara, bali hata mwanamke, subhanallah, mwanamke pia yeye ndio uliwaza barabara, wewe nenda tukapost, wakikubali fabiha ni'ma, wakikataa basi tafanya, watatuozesha. Yani kumechefuka kweli kweli. Ndio watu shekhe, wahimizeni wasikilize madarasa, ama wapelekeeni kaseti tofauti tofauti za madarasa ya mashekhe tofauti tofauti, angalau kwenye 10 watapata japokuwa ni moja. Mama. Afwan.
Swali ni kwamba na mwanamke wa Kinasara na ana mali nyingi na yeye hataki kuingia katika Uislamu, na tafaa kumwoa
mwanamke wa Kinasara na ana mali mingi na hataki kuingia katika Uislamu, yafaa kumuoa? Kuna kwanza umechanguliza ana mali mingi mzee, Hata kama hana mali, manake ingekuwa awe na mali asiwe na mali, ametaka kunchia Uislamu hataki kuingia, lakini mbana ana mali mingi, au pengine hataka kunchambalia kwa hao mali. Kinamna yoyote itakavyokuwa, hataki kuingia katika Uislamu. Pia pana khilafu kati ya wanavyoni kuhusu wanaswara hawa tulionao sisi, kwamba kuwa ni aslan ahlul kitab ama si ahlul kitab. Pia kuna mazungumzo chungu mzima kati ya wanavyoni. Kuna wanaosema kwamba kuwa pia wanaingia katika ahlul kitab. Kwa hivyo kwenye msimamo ambao wameshika kwamba kuwa hawa wanaingia katika ahlul kitab, basi itakuwa nafasi iko kwenda kumuoa na hawa mali alionao. Tumefahamiana? Ikiwa ni kwa msimamo ambao kwamba, maana kuna wanaosema kwamba kwa hapana, hawa ni katika wale mawathania hawa. Kwa hivyo ikiwa ni katika mawathania wameingia katika mushrikati, na ikiwa katika mushrikati Qur'ani inasema msiwaoe wanawake wa kishirikina mpaka wafanyeje? Mpaka wasilimu. Mara nyingi suala hilo huulizwa, lakini juu ya msimamo wa tofauti ya wanavyoni, hatimaye sisi husema ya kwamba sisi tuwe na ihtimamu ya kwanza kwenye kuoa wanawake wetu, kwa sababu wamekuwa wengi sana na kila siku huzaliwa, ili wapate kupungua ama tupate kuwamaliza. Wakimalizika hakuna kuolewa tena, kwenda kufanya mashauri kati ya hizi fikra zilizoko kuwa tutawachambalia na hao wakina Swara ama namna gani. Lakini utakuta masuala hayo yako mengi sana, kuwaoa hawa ama kuoa mwanamke wa kijini. Haya pia ni masala ambayo hudhuru sana. Kwa hivyo tuwamalizeni wetu mwanzo, kisha ndio tuangalie shauri lingine. Wallahu a'lam. Naam.
Asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Je, katika hao mwanamke aliyezini na mwanaume aliyezini, watu wawili hao, kuna baadhi ya wanazuoni wanasema katika maidhaa hivi nisikia kwamba hawawezi kuoana hawa mpaka watubie alafu ndio oane. Sasa mfano wamezini wao kisha alafu wakufisha ndoa na hawakutubia, ndoa yao itakuwa vipi?
Basi ni warakizi, ndoa ishapita, lakini warakizi kutubu vile vile. Msimamo ni huo huo, ni watubie mwanzo wote wawili waoane, lakini wakioana baada kabla ya hapo basi warakizi sasa warudi, waambie kwamba kwarudieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam. Naam.
Mambo ya saumu. Tuseme ustadh, umelala na mke wako afu kamuingilia usiku, Ukaghafilika, mwanadamu wasahau, ukalala, ukiamka saa 12:15 hujaoga, saumu yako itapita ama?
Basi enda kaoge tu, hodari ndio. Kuna sasa.
Afu
na saumu yako iko sasa. Naam.
Ka Suratul Bakara aya kama 101 102 asema kuwa Harut na Marut malaika waliletwa kwa mfano wa mwanadamu upande wa Iraq, na wao ndo waloleta uchawi na wakakataza kufundisha watu, lakini watu wakajifunza hivyo hivyo. Ule uchawi wa Harut na Marut ndo ule ule ambaye watumika mpaka sasa.
Hiyo ni mitihani mikubwa sana na ni pembe nyingi sana ya mazungumzo kuhusu masala hayo ya uchawi, lakini hawakuja kufundisha uchawi, ni mitihani ya Allah tabaraka wa taala aliwaleta yani kuwafanyia umma kwa watakaofaulu na watakaofeli, lakini ni masala ambayo ni yanaudhia na marefu sana. Kwa hivyo wacha kwanza watu waulize yanayohusiana na hii mada tulionayo. Naam. Na kesi kuna na wanaosema kwamba kwa kuna hao nafikiri kuna wanaosema kwamba kuati ni malaika walozini, si ndio? Siko kwa yani kauli hiyo ni ambayo ni katika Israiliyat kwamba kuati sijui walizini, baada ya kuzini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakadha hazimo kabisa, kisha wakatundikwa kichwa chini miguu juu mpaka leo, yani wako angani wametundikwa, huadhibiwa. Ambapo hapa ni hiyo hiyo watu kutosoma na kutosikiliza, kwa sababu malaika kibali waliopewa ni kwa la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Lakini tutakuja kwa hayo insha Allah. Naam.
Naam ustadh, kwa kuna hii mambo ya tunazungumzia wazinifu ambao hawajaoa na hawajaolewa. Sasa kuna hawa baadhi ya watu ambao huwa wanazini na mabibi za wenyewe haswa mpaka wanawaondoa kwenye ndoa na mara nyingine huwa wao. Sasa na wao toba yao ni gani?
Huwa wamezini
na bibi ya mtu mpaka akamuondosha kwenye ndoa, labda bwanake akatukizwa na hilo jambo kwamba bibi yake atoka nje mpaka akamwacha, alafu yani, huyo huyo mwenye alizini naye akamuoa.
Kuzini na bibi ya mtu mpaka akachefua ile ndoa, kisha yeye akafanya
akaoa. Sasa naye wana kiwango kwamba anatoka kweli huo pia.
Sisi tuangalie hukumu tu ya hayo mambo aliyofanya. Tunasema kwamba kwa hilo ni kosa kubwa sana, kwa sababu masala akuingia kwenye nyumba mpaka kuivunda, kuvunda ndoa ni kosa kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na hayo ni kweli yako, bali wacha hivyo, hupelekwa mtu kwenda kusilihisha tu. Ni visa ambavyo kwamba kwa vilivyotokea maeneo haya haya yetu, shekhe apelekwe tu shekhe kwenda kusilihisha pahala fulani na fulani wana tofauti, sisi twakuona wewe bwana ukenda utasilihisha haya mambo. Akaenda kwenda kusilihisha shekhe, hapo hapo akapindua serikali kabisa. Yeye badala ya kusilihisha yule bwana ili amrudishe, ikitamaka mara tayari amefanya nini? Hii huwa ni makosa makubwa shekhe. Waislamu lazima watanabahi sana na warudi nyuma sana katika suala kama hilo. Haifai nyumba kuvunda, usivunde ndoa shekhe. Hilo hilo la kuwata tu wewe mwenyewe mke mpaka kumwata, sharia imepanga mikakati kweli kweli mpaka ufikie hadi ya kwamba mimi mwanamume roho yangu kumakinika mpaka niache, ukaruhusiwa kuacha. Ama mwanamke kumakinika hivi sasa mpaka niombe talaka ama niikomboe, lakini sio kwamba kwa bileshi, yani iwe mwanamume ni kuwata tu ama bileshi mwanamke ni kutaka kuwatwa tu. Hapo ni kwa wawili waloshikana walooana. Je, kwa mtu mwenye kuingilia kutafuta mbinu mpaka za kuvunda ile ndoa? Khatir, masala ambayo ni khatir sana.
Assalamu alaykum.
Alaykum salam.
Kama ule ala aliuliza pale kuhusu ile mtu amezini. Sasa kama mimi nazini mfano, shastukizani nimempachika mimba yule msichana, ghafla ghafla twende kwa kati atuwezeshe mara moja. Sasa tutakaa paka ile mimba itoke ama tutaruhusiwa kuoana? Alafu swala pili,
kitu cha kwanza, hakuna masala utakaa paka mimba itoke. Tumesema ikiwa ni wewe mwenyewe ulombandika Imetoka hiyo ruhusa ya kwamba kuwa waweza kumuingilia na hakudhuru chochote isipokuwa kilicho cha mwanzo cha haramu ni haramu vile vile, hata hutegemezewi wewe ule mwana, wala hakurithi wala haingii katika ahkami za mwana kwa babake wala baba kwa mwanao. Lakini pia usifanye haraka kisha kuipachika hiyo mimba, kupanda gari wenda kwa kadhi. Kadhi ndiye alonzaa ule binti, kadhi hakunzaa ule binti. Ndipo tukasema ya kwamba kwa huu mlango lazima ufungwe na watu wawe na tahadhari sana, sio kupachika pachika mimba wasichana wa watu baada dhalika juu kwa juu huko kwenda nao kwa kadhi. Hapana shekhe, nenda kwa wazee wako, kwa sababu kadhi hakumzaa yule. Kwa nini sasa mupite tu? Ndipo pale sasa mambo yakaharibika kule. Wewe angalia tofauti ambazo ziko majumbani, utakuta ni haya. Ima ndoa imepitishwa, mama na baba hakujihusisha katika ile ndoa kwa sababu zozote zitakazokuwa. Mwanamke na mwanamume wamependana, basi ikawa suala la baba na mama likawekwa kando, kwa sababu washahidiana kufa kupona kwamba kwa kivyovyote sisi tupenda. Haya ndio mambo ambayo yako, bali haya mpaka kwa watu ambao wengine ni waelewa, wamekwenda kuoa yani kikucheka nyara nyara, sivyo? Peleka ujumbe kama namna itakiwao. Na pengine utata mara nyingi hutokea hapa kwenye ufahamu wangu, ni kwa kuwa wakati mwingine baba na mama au baba ikiwa ndiye wali, ana haki ya kukukatalia wewe barobaro, kukwambia usioe mlango fulani, sitaki umuoe msichana fulani. Iko hiyo na wanavyoni wamelipitisha, na uichangulize twaa ya kumtii mzazi wako, ukatae kuoa pale pahala, ushike fikra ya nani? Kwa nini walipitisha msimamo wa wanavyoni? Wamepitisha kwa sababu baba tayari amechangulia kuona ambao wewe hujayaona kwenye ule mlango ama kwenye yule mwanamke. Wewe umesawazwa na mahaba, sasa ukawa huoni, wataka kuoa tu, lakini baba pale amepiga mahesabu kweli kweli, kwa hapa hapasilihi, kwa msichana hamsilihi mwanangu, akikwambia usimuoe wewe kushika moja kwa moja. Lakini ikiwa ile kafaa ni ya kisawa sawa kati ya mrembo mwenyewe na wewe mwenye kuoa, basi hapo tena huwa ni mengine. Lakini kusifanywe kwamba kuwa ni haraka watu hushikana.